Niwatake mtumie nafasi hii au nafasi hizo mlizonazo katika uongozi kuwawakilisha wenzenu ipasavyo ambao hawakupata fursa ya kuwa viongozi kama ninyi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nimesikia changamoto zenu. Nimesikia changamoto ya muundo kwamba mpaka sasa makatibu wasaidizi wa wilaya hawajateuliwa kutokana na kutokukamilishwa kwa muundo wa maendeleo ya utumishi na mishahara ya watumishi wa tume, lakini tunajua taratibu hizi bado zinaendelea chini ya ofisi ya Rais Utumishi. Lakini natambua pia kuwa makatibu wasaidizi hao ndio wanaotekeleza majukumu ya kisheria ya tume kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Utumishi wa Walimu sura 448. Naomba niwathibitishie kwamba nimelichukua swala hili na nitalifuatilia kwenye mamlaka zinazohusika. Hivyo niwasihi kwa sasa muendelee kuchapa kazi kwa uaminifu na uadilifu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mwenyekiti wa baraza ameeleza kuwa katika kipindi cha miaka 8 tangu kuanzishwa kwa tume mwaka 2016, pamoja na majukumu mengine, mmeweza kushughulikia masuala ya kiutumishi ya walimu yakiwemo kuajiri, kusajili walimu, kuthibitisha kazini walimu waliokidhi vigezo, kupandisha vyeo, kubadilisha vyeo walimu waliojiendeleza, kushughulikia masuala ya kinidhamu ya walimu, kustaafu, pamoja na kufanya ziara za ufuatiliaji na kuelimisha walimu. Hongereni sana.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.